Hiyo pesa ni matapeli. Haikuwa kweli kwamba ametumia hiyo pesa, ni basi tu zile message za watu ambao wanaamua waandike ili wadanganye watu waibe hizo pesa, lakini alikuwa hajatumia hiyo pesa.
Lakini sasa kitu cha ghafla, mimi nimeondoka asubuhi kwenda kazini kwangu saa 6 naambiwa mtu ameshafariki. Huoni hiyo ni maajabu? Yaani ndoto wametuharibia ndoto zote za maisha.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni mkoani Arusha kwenye wilaya ya Arumeru. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya balozi anayefahamika kwa jina la Ayo. Ana umri wa miaka 67. Amefariki dunia siku ya jana kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba ni baada ya yeye kupata presha iliyotokana na meseji ikimwelekeza kwamba anatakiwa atume kiwango cha fedha, kwa maana kwamba alitumiwa meseji ya kiutapeli ambayo iliingia kwenye simu yake. Baada ya hapo alichukua hatua ya kutoka hapa nyumbani kwake na kwenda maeneo ya Philips, ambapo hapo alienda kwa wakala wa M-Pesa na kutuma fedha katika hiyo namba ambayo aliagizwa atume, lakini baadaye wale wahusika aliwatumia fedha wakawa wamezima simu. Kwa hiyo inaonekana kwamba alituma fedha kwa matapeli. Pale pale katika M-Pesa ile pressure ilimpanda akafariki dunia papo hapo. Baadaye polisi wakaja kumchukua na kwenda kumhifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Tumezungumza na mwanaye Sharon, lakini tumezungumza na mkewe pamoja na wengine wakieleza kwamba Balozi Tony alikuwa ni mtu wa watu, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye anashughulika hasa katika masuala mbalimbali ya utalii, na yeye amekuwa mdau mkubwa sana katika mambo hayo, huku akiwa ni balozi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo hili. Lakini zaidi sana apumzike kwa amani Balozi Tony ambaye atakumbukwa na wengi. Lakini ndugu jamaa na marafiki wameomba serikali iendelee kufuatilia zaidi na kufanya uchunguzi ili kudhibiti vitendo hivi vya kiutapeli hasa kwa njia ya mitandao, hasa katika kutuma na kupokea fedha.
Kwa majina naitwa Sharon Tom Ayo. Mimi ni mtoto wa marehemu Tom Ayo. Ilikuwa siku ya tarehe 22 Oktoba, ambayo ni Jumanne. Baba aliniaga asubuhi anaenda kwa wakala kutoa pesa, kurudisha pesa iliyokuwa imekosewa. Ndio hivyo, baada ya muda mfupi kama lisali moja, kuna mtu akaja kutoa taarifa kwamba amepata shida. Ndivyo nilivyompigia mama yangu, na mimi nikaenda pale nikakuta polisi tayari washafika, ndio ikawa ameshafariki. Alisema anaenda kurudisha pesa iliyokosewa, ilikuwa 495,000. Hiyo pesa ni matapeli. Haikuwa kweli kwamba ametumia hiyo pesa, ni basi tu zile message za watu ambao wanaamua waandike ili wadanganye watu waibe hizo pesa, lakini alikuwa hajatumia hiyo pesa. Sasa alikuwa hajui. Kwa ameenda kwa wakala, akamwambia wakala atume pesa kwenye hiyo namba aliyopewa maelekezo. Yeye kuja kuangalia salio lake, kumbe hiyo pesa ilikuwa haijaingia kwenye akaunti yake. Ndipo nahisi alipata mshtuko ndo akafariki. Sifahamu, ila walituma 478,000. Baba alikuwa mtu wa watu, alikuwa anapenda sana watu. Utakutana na watu wapya hapa karibia kila siku, kisema mpe chai, hapa hapa vishughuli hapa na pale. Kwa mcheshi, kila mtu anayekutana naye atasema babako anachekesha. Alikuwa pia anapenda sana usafi, anapenda mazingira yake. Nahisi pia ndo ilimfanya achaguliwe awe balozi. Tuna cha kujifunza, tunatakiwa tuwe makini sana. Hasa sasa hivi kuna wizi sana wa pesa mtandaoni, matapeli ni wengi sana. Najua watu wengi sana wamepata message kama hizo, hata mimi nishai kupata. Lakini sasa unakuta unatumia message kama hiyo afu ni namba tu ya mtu kawaida. Kwa unakuta tu makini, yani kuangalia, tuwe makini tunapopokea simu, tusikurupuke, maana yani matapeli kweli sasa hivi wamezidi. Ona sasa kama tukio kama hilo Hawajui hata wamesababisha nini kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze, tuwe makini, tulindane hivyo hivyo. Wajaribu kweli kuwa makini na wajaribu kutengeneza mfumo ambao mtu hawezi akafanya utapeli bila kupatikana. Maana sasa kama hizi namba za NIDA, alafu mtu anatumia namba, mtu amesajili kabisa line, lakini unakuta anatapeli lakini anaweza akakimbia. Sasa yani kuna gap gani kwenye mfumo? Kwa nini hawaangalii sehemu kama hizo? Sasa ona kama vitu kama hivi mzamza tu imecost maisha ya mtu. Kwa wanatakiwa wawe makini, hata hao mapolisi wanaofuatilia wafuatilie kweli, sio tu watie watu moyo, lakini pale ukiongea naye anasema lakini hawa hawapatikanagi, kwa nini wasipatikane? Na hizo namba zinajulikana na watu sasa hivi wanasajili kwa fingerprint. Inakuwaje mtu anasajili kwa fingerprint na anatumia picha ya mtu mwingine? Kwa hiyo ni gap kama hizo zinatakiwa zijazwe. Mtu anatakiwa makini, sio tu tufanye kila kitu mzamzaa. Walikuwa wanasema alipanic, sasa ile akashtuka, akajisikia kama anaumwa, alidondoka pale, wakamkalisha, akawa anasema anaumwa, isikia vibaya, wakampa soda. Kwa hiyo yani hatujapata taarifa ambayo inaeleweka kwa nini ilitokea kitu kama kile. Alikuwa tegemezi sana, kama mimi hapa sijamaliza hata chuo bado, kwa namtegemea kwenye vitu vingi. Hata hapa nyumbani ameacha watoto wanne.
Haya, mimi naitwa Anet Ayo, mke wa marehemu Tom Ayo. Kawaida yake anamkaga tu asubuhi, anafanya shughuli zake za kawaida hapa nyumbani, anaamka tu mapema, anafanya shughuli zake za kawaida nini na nini. Sasa ghafla jana asubuhi ameamka mapema, akafanya shughuli zake ndogo ndogo za hapa na pale. Hakuwa anaumwa, mzima kabisa wa afya, hata kama ana presha yake na sukari, sio kwamba inamlazaga, yaani mtu tu anatembea nayo. Kwa hiyo alivyoondoka tu, mimi nilivyoondoka nikaenda kazini ile saa 3, nikamwacha mzima kabisa, anakunywa chai yake hapo hapo ndani hapo. Sasa alipokuwa anakunywa chai na mimi nikamuaga, nikamwambia bwana, mimi naenda kazini, nikaondoka zangu. Sasa nimefika kazini kwangu, nimekaa kwenye saa 6:05 ndo binti yangu ananipigia simu, Sharon. Ananiambia bwana, mama matatizo yametokea. Baba amepata matatizo. Nikamwambia sasa amepata matatizo gani? Ndo akaniambia amepata matatizo hapa kwenye duka la M-Pesa hapa Philips. Nikamwambia mbona mimi nimemwacha nyumbani? Akaniambia hakuna. Kwenye saa 5:30 hivi alitoka. Aliondoka na gari kabisa hapa, tukamfungulia gate akaondoka, akaenda hapo Philips. Sasa kufika hapo Philips maeneo ya Kausha akapaki gari. Akaingia hapo dukani. Kuingia dukani sasa ndo akawa anafanya huo muamala. Sasa haijulikani nini kilichoendelea kwenye hiyo duka. Sasa huyu binti yangu akaja akaniambia, mama njoo mara moja, maana kuna kijana ametumwa na kuna kijana tu amejitolea tu kuja na toyo kuanzia Philips mpaka hapa nyumbani kukutafuta. Na kweli nikaongea na huyo kijana kwenye simu ya binti yangu. Akamwambia shikamoo Mama Shila, mzee amepata matatizo pale Philips kwenye duka la M-Pesa. Kwa hiyo naomba uende kwenye duka ukamsaidie. Haya, nilivyosikia hiyo habari nikanani. Nilivyosikia hiyo habari ndo nikampigia kijana wangu, nikashtuka sana, nikasema sasa mbona mimi nilivyoondoka ile saa 3 nilimwacha nyumbani, mimi nikaenda zangu kazini kwangu. Je, sasa hiyo M-Pesa au wapi ameenda saa ngapi? Ndio msichana wangu akaniambia ameenda kwenye saa 6, saa 6. Sasa si ndo nikampigia kijana wangu wa kiume anaitwa Derek. Anakaa kule chini Ngusero kule. Nikampigia nikamwambia Derek, babako amepata matatizo pale Philips kwenye duka la M-Pesa. Kwa hiyo naomba uwahi mapema ukamwahi, mimi nakuja na kufuata. Akasema sawa, yule Derek yule basi. Ndo akasema sawa. Basi yeye akawahi pale na mke wake na gari yake nini na nini. Kufika pale akakuta defender ya polisi ndio inachukua mwili wa babake inaingiza kwenye defender. Yeye ameshafariki. Sasa ndo akashangaa akasema nini kinachoendelea? Mbona yani ghafla tu mtu amefariki?
Sasa akataka kupiga picha, polisi wakamkatalia, akamwambia uruhusu kupiga picha, uruhusu kupiga picha. Basi kawa ndio hivyo. Kitu alichoambulia kumuona babake amelazwa kwenye defender chini, kwenye hizi defender ambazo ziko wazi, amelazwa hapo amefunikwa. Lakini miguu walikuwa hawajamfunika, kwa hiyo aka notice miguu. Basi ndio polisi wakamchukua, wakachukua mwili wakapeleka Mount Meru mochwari. Hawakupeleka hata wodini wala ile mapokezi wala mahali popote, direct wakampeleka mochwari. Ndio kijana wangu na yeye huyu akawasha gari lake akawafuata nyuma. Anawafuata nyuma, anawafuata nyuma, anawafuata nyuma, ndio mwishowe akaona wameshaishia mochwari. Na yeye ndo akaenda huko kwenda kuhakikisha kweli ni baba yake. Ndo akaingia mochwari pale, akampection kila mahali, akakuta kweli ni yeye. Basi akachukua baadhi ya vitu alizokuwa amevaa vaa vitu vyake nini na nini, ndo akaweka kwenye mfuko, akatoka nje. Akahakikisha tu ameshaingia, amehifadhiwa vizuri. Basi akatoka, ndo akanipigia simu akaniambia, mama njoo hapa Mount Meru. Njoo hapa Mount Meru. Ndo nikawasha gari nikakimbia Mount Meru. Kufika Mount Meru nikaenda kule Odini kule kwenye parking za watu wagonjwa. Kufika kule kijana wangu akaniambia mama sio huko. Nikamwambia nimeshafika. Akaniambia mama sio huko kwenye parking, njoo huko mochwari. Ai, nikasema mochwari. Njoo huko maeneo ya mochwari. Nikasema sawa. Nikatoka tena pale Mount Meru nimechanganyikiwa, sijui la kufanya hapo Mount Meru hospitali. Nimegeuza hii gari hapa mara 20 20 20 20 mpaka walinzi wanashangaa, huyu mama mbona anageuza tu gari, anageuza gari, hajui hata atokee mlango gani. Ndio nikajitahidi tu nikatoka, nikaenda maeneo ya mochwari. Pale kwenye ukuta wa mochwari nikapaki pembeni pale. Ile namaliza kupaki na tembea tembea kidogo ili nimfuate kijana wangu. Kuangalia hivi namkuta anatoka mochwari na gari lake. Nikasema sasa mbona huyu ametoka mochwari na gari lake? It means mzee yuko wapi? Wodini, mochwari au wapi? Basi ndo akanipa, akaniambia mama njoo ingia kwenye gari. Hii ya kwangu si nikaiacha nimepaki hapo ukutani mochwari kwa nje. Ndo nikaingia kwenye gari lake, akasema mama tunaenda polisi. Hajaniambia wewe tunaenda polisi. Nikasema polisi kufanyaje? Wewe umeniambia njoo Mount Meru. Nimekuja Mount Meru maeneo ya wagonjwa. Kwenye parking za wagonjwa kule hamna kitu. Wakaniambia njoo mochwari. Nimekuja mochwari. Nimepaki gari yangu. Unaniambia mama ingia kwenye gari twende polisi. Ndio nikaingia kwenye gari nikaenda polisi. Fika polisi hawajaniambia bado. Nikasema nini, mbona siambiwi? Huyu mzee ametoka wapi na imekuwaje? Ametoka Philips, akatoka, akapelekwa mochwari, ametoka mochwari, sijui anapelekwa polisi, sijui nini, siku hawakunieleza. Sasa kufika pale polisi tumepaki kwa ndani pale, maskari ndo anakuja, pole mama, pole mama, pole mama. Nikasema hii pole mama ya aina gani hii sasa? Ndio mmoja akasema bwana mzee wako ameshafariki. Nikashangaa. Asubuhi saa 3 nimemwacha mzima, anakunywa chai na watoto hapo. Hakuniambia mambo ya kwenda kwa M-Pesa wala kitu kama hicho. Basi ndio ikawa huyu mtoto wangu mdogo akaenda kujiandikisha huko ndani polisi, wakaenda kumhoji, na ule kijana wa M-Pesa akaja pale polisi, naye akaenda kuhojiwa kule ndani mwenye M-Pesa. Sasa kumbe kaka yake mwenye M-Pesa tunamfahamu. Kaka yake mwenye M-Pesa ambaye ndio mdogo wake sasa mwenye M-Pesa. Kaka yake ndio tunamfahamu. Sio ndo akaja pale, pole mama Shila, pole mama Shila, sijui nini nini, pole kwa ajili ya mzee nini na nini. Nikamwambia kwani tatizo lilitokea nini? Akaniambia hii tatizo lilitokea kule kwa mdogo wangu mwenye M-Pesa hapo Philips. Mimi ni kaka yake. Nikamwambia hata wewe nakufahamu. Ndo akanielezea bwana mzee alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Basi ndo sasa tukahojiwa hapo tukamaliza. Maaskari wakaja pale wakasema bwana simu ya mzee tumeichukua ili tuzidi kufanya upelelezi, lakini tutakapomaliza tutawarudishia. Basi tukasema sawa. Kwa hiyo wamebaki na simu ya mzee na sisi tukatoka hapo polisi ndio tukaenda mochwari sasa kuhakikisha kweli amekaa salama, na ndugu zake wakaja, dada yake akaja, mamangu mdogo akaja, ndugu zangu wakaja na majirani wengine wengine wakaja pale, ndio tukaenda mochwari kuhakikisha je ni mzee kweli. Tukapata ushirikiano pale mochwari, tukafunguliwa, tukamuona huyo hapo amelala zake. Basi tukarizika kumuona kweli ni yeye. Basi ndo tukatoka hapo mochwari tukakuja zetu nyumbani. Sijui anasema kwamba kulikuwa kuna hela iliingia kwenye simu yake. Sasa baada ya hela kuingia kwenye simu yake, sasa hakujua kama ni yeye.
Ni hela ya watapeli au ni wale watapeli wa simu wanaomwambia mtu kuna shilingi fulani iko kwenye simu katoe nini na nini na nini. Sasa labda yeye kwenye kutokuangalia au kwenye kutokuwa makini zaidi ndo akawa sasa amezitoa hizo hela. Sio kwenye simu yake. Amewambia wakala mtumieni huyu mtu mwenye namba hii. Sasa baada ya kumtumieni huyu mtu mwenye namba hii, ghafla simu ikazimika. Wakazima wale. Kwa hiyo hawakupatikana hewani tena. Basi ndo mzee sasa akaja kuambiwa, he, mzee unajua umeshatapeliwa. Ndo akapata ile taharuki. Sasa kilichopata taharuki hatujui alifanyaje kuanzia hapo sasa. Alianguka, alikufaje, sijui alinini, nini hatujui. Kijana wangu kuja tu anashtukia babake yuko kwenye gari ya maaskari anapelekwa mochwari. Kwa hiyo pale ndani hatujajua nini kilichoendelea. Alikuwa anahamasisha watu, alafu alikuwa leo ana mkutano. Maana sasa hivi hata hapa baada ya muda nani, yani kama muda mfupi uliopita wenyekiti walikuja hapa, yani kama watu wake wa ofisini pale Sekei pale ofisini. Wamekuja hapa wengi tu waki kuja kunipa pole na kusikitika kwamba walikuwa jana na mzee. Mzee akamwambia kesho nitakuja kwenye mkutano wa chama. Basi ndio sasa wakaongea nao huko barabarani vizuri kabisa, wakaelewana. Mzee akamwambia mna shida, baadaye kwenye saa 5 hivi nitapanda kule ofisini kwenye mkutano wa chama. Maana ni balozi. Basi sasa ndio hivyo wakaja kusubizia kwamba wameshapata taarifa kwamba mzee hayupo tena. Kwa hiyo makini. Maana sasa amenikosti mimi matatizo mengi. Na mtoto wa shule bado yuko chuo kikuu, ndo anaingia mwaka wa 3 na anafungua shule kesho kutwa tarehe 2 mwezi huu wa 11. Shida kama hizo wameniachia watoto wengine bado wananitegemea kiasi fulani, wajukuu. Mimi mwenyewe sikutegemea hichi kitu kitakuja kutokea ghafla kiasi hichi. Maana bora hata mtu angekuwa anaumwa, hata ungesema hey, huyu mtu alikuwa mgonjwa, kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu, labda alikuwa anaumwa tukamuuguza uguza. Lakini sasa kitu cha ghafla, mimi nimeondoka asubuhi kwenda kazini kwangu saa 6 naambiwa mtu ameshafariki. Huoni hiyo ni maajabu? Yaani ndoto wametuharibia ndoto zote za maisha.
Mimi naitwa Olais Joel kutoka Mianzini. Mimi Tom namjua kama ni mtu ambaye anakujaga, mimi nakuaga na shoshaini, anakuja anampigia viatu rangi, nakaa naye pale, napiga story. Ni mtu wa watu kwa kweli. Sioni labda kama anayo kitu chochote kingine tofauti. Niliposikia msiba wake nilisikitika sana, nilisikia vibaya mno. Nilichoambiwa mimi kilichompata tu, nimefika pale sister yangu akaniambia oh, Tom amefariki. Hakuniambia mambo mengine zaidi, na ilikuwa ni mchana. Yaani sana sana ukipigiwa simu au ukiangalia kitu kama hicho, inatakiwa uwe makini na ujue kuna matapeli.